Sawa, umenishauri jambo zuri, lakini mimi ninavyoona kama muda bado.
Muda bado wapi? Mbona unakaa naye humu ndani? Hujabalehe? Huna hisia? Nakuuliza, huna hisia?
Sasa usifike huko
Niko humo. Niko humo.
Mjomba, yani
Marahaba.
Safi.
Umeona? Jicho liko kule unatabasamu. We mtoto angalia wewe. Sio king'aa chochote ni dhahabu, ingine mabati hayo.
Mjomba, mjomba, mwanao huyu.
Oh, mjomba. Najua, angalia unavyotabasamu, unalambalamba ulimi tu. Asali ile. Fanya hivyo bwana. Kuna vitu vingine si vya kusoma, vya kuviangalia na kuvifikiria tu kwamba hapa napokwenda pabaya, hapa napokwenda pazuri. Hivyo ndio kibinadamu bwana.
Sawa mjomba. Alafu nimekuletea ule mzigo ambao uliniambia nikuletee. Kabla sijaondoka ngoja nikukabidhi kidogo hapa. Ili siku mbili tatu hizi mjomba.
Asante
Kwa kwangu ni mama.
Na ndio maana napata tabu ya kukushauri na nini. Hai, tuachane.
Asante.
Najua unaenda ndani wewe.
Sasa mjomba, mimi nitaishia nje hapa mjomba. Naishiaje nje?
Mjomba. Mjomba. Mtoto huyu.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange. Atimize
We mtoto unalaana nini wewe? Haya madonge yote tena unakunywa huku unalia, maana yake nini? Eh? Midonge ingine midondoka mbali huku. Kwa nini unakunywa dawa nyingi hizi? Nia yako nini? Kufa? Nakuuliza. Unataka kujiua eh? Unataka kujiua?
Mama, mwanao msaliti mama.
Mwanangu msaliti?
Ndio.
Kafanyaje?
Mama Zura atembea na ULEDI.
We mtoto, we mtoto, we una hatari sana. Umemkuta? Au
Mama Zura nitamuua, Mama Zura nitamuua mama.
mwanangu, acha hiyo mbaya, hiyo mbaya.
Mama. Bora tu mimi nijiue. Maana siwezi kuonana na mwanao hivi, siwezi mama, siwezi.
Embo sikiliza nikwambie wewe. Kwa hiyo wewe kwa uchungu wa huyo bwana wako uliochangia na mdogo wako unatamani ujiue. Ina maana wewe unataka kufa uniache mimi duniani, si ndio? Sanda itangulie maiti yabaki, si ndio hivyo unavyotaka? Nakuuliza, unataka uniache mimi duniani mwanangu vibaya hivyo? Embo bwana, mimi sitaki ujinga huo. Sitaki ujinga huo.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange. Atimize.
Mzee mwenzangu, nimekuja hapa. Huyu binti alikuwa anaishi kwangu, aliletwa na kijana wangu, akawa yuko nyumbani kwangu, lakini katika maisha yao ikawa mwenzie mjamzito. Sasa huyu binti kwao mimi sikujui, na wazazi wake vile vile siwajui. Nikaona hapana, nikamuuliza uliza huyu binti, akasema twende nikupeleke nyumbani. Sasa bahati nzuri ndo tumefika kwako. Mimi nilikuwa sijui kama hapa ndo kwake. Nimefika kwako.
Kwa hiyo mimi ulikuwa hunijui kabisa?
Nilikuwa sijui kama wewe mwanao, lakini sasa hivi ndo nagundua kwamba wewe ni mwanawe. Hilo nilikuwa silijui yeye.
Sawa, sasa nakuuliza swali mzee mwenzangu. Ina maana huyu na huyu hiki kilichotendeka ni sawa?
Ni kweli. Hata sikufahamu. Sikufahamu.
Hatufahamiani. We mzee unaongea kweli, umepagawa nini we? Eh? Umechanganyikiwa?
Nishakumbuka kweli. Niliwahi kufika mara moja hapa.
Mnanisikitisha sana jamani. Hivi wewe bwana, unampaje mimba huyu na unajua kabisa mwanamke ulio nayo huyu ni mdogo wake na mimi ndio mama yao mzazi. We unampa mimba? Eh? Unaona hali aliyofikia mwanangu Zai ndani huko? Zai amemeza vidonge kwa ajili ya kujiua. Mimi nimehangaika naye sana mpaka na kumtafutia maziwa. Sasa hivi ndani yuko hoi hajitambui. Wewe unaona ni vizuri hivi ulivyofanya?
Kwa maono yangu haiko sawa. Lakini sasa unajua vijana maji ya moto. Changamoto nyingi zimetokea. Naomba tuliweke sawa wazee, si ni wazee, tuliweke sawa tu.
Unafikiri wewe angekuwa binti yako wewe ungesema hivyo? Kwenu ni wastiri, kwangu mimi ni hasara. Tena hasara kubwa kama hivi Zai yuko hoi na huyu.
Mama, ina maana Zai amefikia huko?
Sasa wewe unaona ajabu Zai kufikia huko kutaka kujiua. Na wewe mbona umefikia huko? Wewe huoni kwamba hili swala ni gumu? Kwa kuwa wewe umefikia huku ndio maana na yeye kafikia huko.
Mzee mwenzangu, hebu tukae hili swala tuliongelee taratibu. Nafikiri litaisha.
Sawa, wewe unasema litaisha kwako sawa. Je, huyu mjamzito akijifungua akifa? Mimi si nitapata hasara, utapata hasara wewe na mtoto wako wewe wa kiume? Au nitapata hasara mimi?
Sisi ni watu wazima, sisi ni ndugu, naomba tuyamalize haya.
Suluhu ya jambo hili mimi wanangu kupona, tutafute dawa.
Tutashirikiana, litakuwa sawa, ila tu nachoomba iwe siri, watu wasijue, maana hii ni aibu. Uko sawa mzee mwenzangu, wala hujapindisha hata sehemu moja. Hata ningekuwa mimi ingenigusa.
Mjomba, mimi nina ombi.
Karibu.
Hili jambo la mimi na Zuhura naomba tuliache kidogo. Mama, naomba uniruhusu niondoke na Zai ili niweze kumwangalia kipindi hichi ambacho anapitia.
Hiyo baba kwangu haiwezekani. Zai sasa hivi anatakiwa awe chini ya uangalizi wangu. Kitendo alichokitenda na mashaka naye akiwa mbali na wewe, hasa wewe uliosababisha haya matukio. Anaweza akafa huko nyumbani kwako. Akae hapa mpaka awe salama. Ndio hapo utakuja kumchukua na mwenyewe kama atakubali. Unajua kitu ulichokifanya ni kikubwa sana, unaona kiona cha dharau eh? Wewe kijana vipi? Mbona sikuelewi wewe kijana wewe? Nilikuwa na wewe wa maana sana mimi.
Nasema tusifike mbali. Mimi naondoka na huyu bwana, tutakwenda kuongea, lakini tutashirikiana. Kile ulichokitaja ni kikubwa cha mila, tutakifanya na usalama utapatikana.
Mama, hasa kwa nini umekataa ULEDI asiondoke na Dazai?
Hivi wewe una akili timamu kweli? Mwenyewe uliolifanya ili unaliona zuri eh? Kamuulize mwenyewe yuko ndani huko. Kwa nini? Maanake yeye ndo aliyosema mimi nimwambie ULEDI hataki kwenda. Mwenyewe kakataa na mimi ndo nikapeleka ujumbe hapo kwa kubalika. Muulize. Kwa nini mama umemwambia wewe hutaki kuondoka na ULEDI?
Sema mama, unatakiwa ukae chini na mwanao uongee naye. Aache uuni, aache waluwalu, atulie na mumewe.
Ah. Kwa hiyo ndio maana ukamkomoa ili upate mimba umkomeshe umwambie akae atulie. Mwanangu we. Hiyo hali usifikiri nzuri na mtihani kwako. Aiza ufe wewe au afe yeye. Maana yule anakula madawa, wewe utakufa na ujauzito. Ni hatari mwiko, ndio maana watu wanakataa ndugu mmoja kuchangia bwana afu wote mnazalishwa mbaya. Wewe ujifikiri kwamba uombe dua hapo utoke salama kwenye hiyo adha uliyokuwa nayo. Mimi nitamwambia, kwani namwambiaga kidogo? Ndio wewe unanifundisha leo.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Nataka kuja kukuamsha. Nimekuandalia kifungua kinywa, karibu.
Zai, natambua umeamka mapema sana kuandaa chakula, lakini siwezi kula chakula kwa muda huu. Nahitaji kwenda kazini. Nimechelewa sana, muda hautoshi.
Already. Hivi nifanye nini uamini kama nimebadilika eh? Zai yule, sio Zai mimi. Najitahidi sana nikukee, lakini wewe huoni, hujali, yaani hupo upo tu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Zai, au yote unaongea yanatokea wapi? Hapa tunamuongelea Zai au tunaongelea hichi ambacho umeniandalia asubuhi hii? Nishakwambia siwezi kutumia hichi ambacho umeniandalia. Sawa, na kazi nyingi sana na muda wangu ni mdogo. Kama unaweza basi hiki ulichoaniandalia unaweza ukatumia wewe. Sawa?
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili.
Eh, halo Emi. Mambo? Mimi niko safi, sijui wewe. Hamna, siumwi. Wewe acha tu rafiki yangu, siku hizi mimi nina changamoto. Na ndio maana hata kukutafuta na kwa muda mwingine siwezi kukutafuta. Eh. Sikuhusu mume wangu jamani Uledi. Wewe acha tu. Yaani siku hizi ndani mnaishi kama na mwanamke mwenzangu. Akiondoka asubuhi, hana muda na mimi, akirudi hana muda na mimi, yaani siku hizi ananichosha. Ndio. Do. Kama ndoa yenyewe ndio hivi ndugu yangu, maana mpaka nachoka. Unajua nachoka rafiki yangu. Yaani siku hizi niko bored sana. Nikaona leo nikupigie simu, uje basi hata kunipa kampani. Uje nyumbani hata tukaikae, tupike, tule, maana hata kula siku hizi nakuwa mvivu kwa sababu niko peke yangu. Haya sawa. Ukipata nafasi utanikuta nyumbani, wewe njoo. Haya asante.